Shirika la Likoni Unique Ladies kutoka katika kaunti ndogo ya Likoni, kaunti ya Mombasa, limekuwa katika mstari wa mbele kuwawezesha wasichana, wanawake na jamii kwa kutoa elimu ya afya, usafi na usaidizi wa kifedha.
Wamama wangu ambao niko nao nimeregister 1000 members. Tuko na wards tano katika Likoni constituency.
Akiongea katika hafla ya uzinduzi, mkurugenzi wa shirika hilo Rosemary Ogwen alisema aliuanzisha mpango huo ili kuhamasisha jamii juu ya haki za watoto wa kike na kupiga vita ukatili wa kijinsia, kutoa msaada wa kifedha kwa kina mama wasiojiweza na kuwaanzishia biashara ili kujiinua kipato na kujikimu kimaisha, akiongeza kuwa ajenda yake ni kuwaleta wanawake pamoja na kuwawezesha kiuchumi badala ya kutumiwa kama wanaharakati wa kisiasa wakati wa kampeni za uchaguzi.
Mimi yangu ni kuleta wamama pamoja, manake tunaona wakati wa kampeni venye wamama wanahangaishwa. Unapata mama kuanzia asubuhi mpaka jioni amezunguka na jua, amezungushwa na jua. Kufika jioni anapewa shilingi 1. Like seriously, shilingi 100 itafanyia mama kitu gani sahi? Hiyo hainunui hata unga kilo 1.
Rosemary pia alidokeza kwamba mwanachama wa shirika hilo huchangia shilingi 200 kwenye kapu lao kila mwezi wanapokutana na hapo baadaye kugawanya faida iliyopatikana kwa wanachama wanaotaka kuanzisha biashara, akiiomba serikali ya Rais William Ruto na Wasamaria wema kuungana nao ili kutoa usaidizi kwa wanachama.
Ninaomba sana viongozi wakaweze kunishika mkono ili wamama wakaweze kupata biashara zao. Government yetu pamoja na well wishers wakaweze kunishika mkono, maana mimi peke yangu sitaweza. Au wamama 1,000 ni wengi, na ukiinua mama umeinua jamii nzima.
Mwenyekiti wa shirika hilo katika tawi la Likoni, Jane Njoroge, alisema shirika hilo linatia jitihada za kuwawezesha wanawake wanaokosa kazi thabiti kuanzisha biashara zao wenyewe, akiongeza kuwa sio mtaji tu wanaopeana bali pia mafunzo kwa jamii na wanachama wao.
Tunazingatia sana mambo ya women empowerment, kuempower mama atoke pale kwa nyumba, at least ikifika jioni nawe akuwa amepata kitu chake.
Kwa upande wake, mratibu wa chama cha UDA katika kaunti ya Mombasa, Ali Hamisi Kitaka, alisema moja ya shughuli anazozifanya ni kuwasaidia wanawake kupanga na kuendesha biashara ndogo ndogo zitakaowasaidia kujinasua kutoka kwa lindi la umaskini.
Niko na Kitaka Foundation ambao tutawasaidia wakina mama wale ambao pia wana ujuzi, tutawafungulia biashara zingine za kando, na wale ambao wana ujuzi wamesoma vizuri, tutatafutia nafasi za kazi aidha makampuni yetu ama tutaomba kwa rafiki zetu.
Frederick Wambua, Undugu TV.